Kitabu cha Mwanzo 11. Nataka nikuoneshe kwamba kuna vitu unaweza vimiliki wewe na kuna vitu unashindwa vimiliki wewe, ama kuna mahali unatakiwa pamiliki wewe na haupamiliki, ama kuna mahali upo na pamiliki wewe na una struggle hapo sana, ukijua hapo mahali ni Mungu amekuweka wewe na unatakiwa kuwa hapo wewe. Kumbe hapana, ni damu ndio imekuweka, lakini damu ambayo ipo na kifungo ndani inakuweka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo eneo, kuna eneo unaweza kaa, kuna eneo unaweza ishi, ama kuna eneo la biashara unaweza kuwa pale ukajua ni mahali pako sahihi, kumbe ni damu imekuweka pale ili uendelee kuteseka na uishi ndani ya kifungo cha damu. Na mimi Bwana amenituma nikuchomoe kwenye kila eneo ambalo umeingia, umefanya makazi ama unafanya biashara na sio eneo ambalo Mungu amekusudia ukae.
Yes. Uh-huh.
Nataka nikuchomoe hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna eneo unaweza ingia na hilo eneo sio Mungu amekuweka, ni shetani amekuweka hapo ili uteseke kwenye hilo eneo, na wewe unazidi kuombea hilo eneo kwamba lifanyike kuwa baraka kwako. Kumbe hapana, sio Mungu amekusudia. Maombi hayawezi kufanya kazi mahali ambapo Mungu hajakusudia.
Yes.
Maombi yanafanya kazi mahali ambapo Mungu amekusudia. Ukijua kwa hakika eneo hili ni Mungu ameniweka, una haki ya kuomba na maombi yatafanya.
Amen.
Lakini kama si Mungu amekuweka, hata kama ukiomba maombi hayafanyi kazi. Ni shetani anakuwa amekuweka pale ili kwamba akutese. Damu inaweza kukupatia eneo na ukakaa kwenye hilo eneo ukiteseka, lakini pia Mungu na anaweza kukuweka kwenye eneo ili akubariki. Biblia inasema huyu Tera alikuwa anakaa Uru kwa Wakaldayo. Manake Uru kwa Wakaldayo ndio chimbuko la Ibrahimu na baba yake, ndio chimbuko la kina Ibrahimu, ndio chimbuko la kina Tera, Uru kwa Wakaldayo. Na kule Uru kwa Wakaldayo ndipo kuna madhabahu ya Tera ya kiganga.
Yes.
Tera anatoka, nakumbuka anapotoka Uru, atoki kwamba amejitenganisha na ile madhabahu, atoki kwamba amejitenganisha na maagano ya kwao. Hatujaona Tera mahali ambapo anatoa dhabihu ya kujitenganisha na madhabahu aliyoijenga. Hatuoni mahali Tera anatoa madhabahu, anatoa sadaka ya kujitenganisha na asili ya miungu aliyoingiza kwenye familia na kusema ninamwabudu Mungu aliye hai. Hatuoni.
Yes.
Bali Biblia inatuonesha kwamba Tera anahama, anatoka Uru, anaenda Kanaani. Tena anafika Kanaani kwenye eneo linaitwa Harani. Tera anakaa hapa, anakaa hapa na watoto wake, anakaa na Ibrahimu, anakaa na Lutu, anakaa na Sarai. Tera bado anaambatana na mwanae. Angalia kitu kinafanyika. Manake hata Abraham ali tayari ameshaoa, na kwa kuwa ameshaoa, manake Abraham amemwambia baba, nimekuwa mtu mzima, ninaweza kuanza maisha yangu, ndio maana nimeoa. Tunatakiwa tumuone Abraham akiwa nyumbani kwake, akiwa kwenye mji wake. Lakini kitu cha ajabu, tunaona Abraham anaoa Sarai, lakini anaishi kwenye nyumba ya baba yake, na bado anaishi na baba yake.
Yes.
Dalili ya kuonesha upo ndani ya kifungo cha damu ni kuzalia nyumbani, kuolewa nyumbani, ama kuoa nyumbani, kutokuwa na mji wako. Ukiwa umefungwa ndani ya kifungo cha damu, damu inakuwa inatumika kukuzuia usianzishe mji wako. Na kama ikitokea umeanzisha mji wako, hautakaa kwenye hiyo nyumba.
Unashangaa umejenga nyumba vizuri, unaishi na familia yako, lakini kila kukicha mauzauza ndani ya hiyo nyumba. Unaona vita, unaona kufa. Ukae ukijua mizimu haitaki ukae kwenye hiyo nyumba, inataka ukae nyumbani. Kuna asili zinazotesa watu za kutokuwa na miji yao. Unatamani kujenga, unajenga nyumba inaishia kwenye lenta, hauwezi kumaliza tena na unafilisika. Uje umefungwa ndani ya kifungo cha damu. Abraham anaoa Sarai, anabaki nyumbani kwa baba yake. Kwa nini? Asili inamzuia Abraham. Hakuna kutoka, hakuna kutoka, hakuna kwenda kuanza mji wako, utakaa hapa hapa ndani. Ndio maana kuna watu mpo hapa, asili inakuzuia, hapana kutoka, hapana kutoka Moshi, hapana kutoka Moshi, utabaki Moshi Kilimanjaro. Unaanza biashara mpaka unazeeka, uko hapa hapa Moshi. Angalia, tangu ulizaliwa hapa hakuna mahali uliwahi kwenda, ni hapa hapa tu, haujawahi kutoka.
Yes.
Asili inakuzuia, asili imekuzuia, hakuna kuhama hicho kijiji, upo kwenye huo mtaa hapo hapo, haujawahi hamaga. Yaani huo mtaa ulianzaga na wewe, wengine walioanzaga na wewe walishakufaga, wengine walishahamaga. Wewe mpaka sasa mtu akipotea, akiwa anakuja kwenye huo mtaa, akipotea labda anaenda kwa mama fulani, akipotea anaelekezwa kwako. Nenda kwa yule mama Fatuma pale, muulize mama Fatuma anajuaga, maana ndo alikuwaga tangu kipindi hiko kwenye huu mtaa, hajawahi kuhama. Yaani asili imekufunga na kufanya kuwa dila wa mtaa. Ibrahimu anakaa nyumbani kwa baba yake, hajaishia tu kuolea nyumbani kwao, akasema na ukae hapa kwangu. Akamchukua Sarai akakaa naye pale. Manake sidhani kama Ibrahimu pia alikuwa atamani kwenda kuanza mji wake. Ibrahimu alikuwa anatamani kwenda kuanza mji wake, lakini mizimu inafanya nini? Inamdai, inamwambia hapana kutoka, hapana kutoka, hapana kwenda kuanza mji wako, hapana kwenda kuanza mji wako, hapana kwenda kuanza mji wako. Na mimi nimekuja kuongea na kila sauti, mtu wa Mungu unayenisikiliza, kila sauti yoyote inayokuzuia hapana kwenda kuanza mji wako, hapana kwenda kuanza biashara yako, hapana kwenda kuanza nyumba yako, hapana kwenda kuanzisha cha kwako, ninakemea.
Amen. Amen.
Siongelei tu kwa habari ya kukaa kwenye huo mji, hapana. Angalia tangu ulipoajiriwaga, wewe ni umeajiriwa kampuni hiyo, mwenye kampuni, mwanzilishi wa kampuni alikufa, we upo. Mke wake akafa, we upo. Hauna maendeleo yote. Wanakuita mzee wa kampuni, mama wa kampuni hii. Yaani mpaka watoto nao walikuja wakakukuta wakakuacha, we upo kwenye hiyo kampuni na ustuki. Yaani kiasi cha kwamba mpaka wale watoto wa kwenye ile taasisi wanakuweka ndani ya urithi. Tutampatia kakiwanja pale nje karoboeka. Karoboeka ni mama yetu. Mama yetu wa kampuni. Na wewe angalia kitu kibaya, na kwa bahati mbaya zaidi unafariki na unaacha watoto wako na walisisha urithi wa kulinda kampuni ya watu. Sema nakataa.
Nakataa.
Nakataa kila roho ya mbwa.
Nakataa kila roho ya mbwa.
Sema vizuri.
Nakataa kila roho ya mbwa.
Kila roho ya mbwa na ukataa.
Kila roho ya mbwa naikataa.
Kifungo cha damu huwa kinakuzuia usianze mji wako, usianze mahali pako.
Yes. Yes.
Sema nitaanza kwa jina la Yesu.
Nitaanza kwa jina la Yesu.
Nitajenga kwa jina la Yesu.
Nitajenga kwa jina la Yesu.
Kama wengine. Nimeona kuna mama alifariki. Alipofariki akamwacha mtoto wake kwenye nyumba ya kupanga. Na hiyo nyumba ya kupanga huyo mama aliachiwaga na mama yake, na huyo mama yake aliachiwaga na babu yake. Wote wanakaa humo ndani, wanalisishana nyumba ya kupanga, kodi ile wamelipa. Sijui haishi. Mtoto naye anakuja anarithi, analipa kodi hapo hapo. Angalia kitu kinachofanyika. Kwa nini najiuliza? Wameshaacha hili eneo, si wameshatoka huku huru?
Huku ndo kuna madhabahu ya giza. Sijui umenielewa. Wamekuja eneo jingine, wamekuja Kanaani. Tayari wameshatoka Uru kwa Wakaldayo. Kule ndipo madhabahu ilijengwa. Lakini sasa hivi wamehamia wapi? Kanaani. Kanaani hapajajengwa hiyo madhabahu. Lakini kwa nini hawaendelei? Roho fatilizi.
Amen.
Madhabahu ina tabia ya kukufuatilia. Dalili ya kuonesha kwamba uko ndani ya kifungo cha damu ni kutembea ndani ya vifungo vinavyokufuatilia mara kwa mara. Roho fatilizi. Amefungwa kwenye hichi kifungo. Kwa hiyo kila mahali atakapoenda zile roho zinambloku. Na ndio maana kuna roho zinakufuatilia. Unatoka hapa unaenda kufanya biashara Dar es Salaam, inakufa. Unasema ngoja nitoke Dar es Salaam niende Dodoma, Dodoma inakufa. Niende Tabora inakufa. Niende wapi inakufa. Kwani ni roho zinakufuatilia. Ukifungwa kwenye hili eneo, ndugu, hata ukisema unaenda Ulaya, Ulaya ukanyagi juu ya anga, utakanyaga kwenye ardhi.
Yes.
Ngome inakataa. Unatakiwa ushughulikie. Nimekuja na Mungu kushughulikia hilo eneo.
Amen.
Lakini angalia, hizi roho haziishi kumfuatilia, lakini zinahakikisha zinampeleka kwenye eneo ambalo lina kifungo, aendelee kufungwa. Kifungo cha damu akiishi kukufuatilia, hapana, kinakuwa kinaambatana na wewe. Sema kuambatana. Kuna tofauti ya kufuatiliwa na kuambatana. Kufuatilia, mtu anaweza akakufuatilia kwa nyuma, kwa mbali. Sijui umenielewa? Kwa mbali. Anakufuatilia kwa nini? Kwa mbali. Kwa mbali. Lakini kuambatana zinakuwa ziko pamoja na wewe. Kuna roho zinatumwa zikufuatilie, lakini hizo roho ni wale mawakala wa madhabahu. Alafu spirit ambayo inaambatana na wewe ni spirit ambayo iko ndani ya damu. Maanake kila mahali unapoenda lazima iwe na wewe. Ili uweze kuchomoka kwenye ile eneo lazima damu yako ikombolewe. Na ndio maana nikakwambia Jumapili ninakomboa damu yako, ninakupatia maji ya upako.
Amen.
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 Zinaambatana na wewe. Hizi roho zinahakikisha zinakubeba, zinakupeleka kwenye ile eneo, kwa sababu Tera, zile roho sio Tera, sio yeye anahama, ni madhabahu inahama. Oyo yo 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 yo.
Amen.
Ikayabashanda rabahanda rabakuya.
I receive.
Aliyejenga madhabahu ni Tera. Wanaoishi matokeo ya madhabahu ni watoto. Aliyejenga madhabahu anapohama, anahama na madhabahu yake. Tera atasema ninaondoka, lakini roho ya Tera aliyoisacrifice kwenye madhabahu inahama pamoja na yeye. Kuna watu kila mahali unapoenda unaenda na kuhama na madhabahu, unahama na roho ya madhabahu. Roho ya madhabahu imeingia ndani yako, inakuwekea roho ya kukataliwa. Hata kama ukienda mahali popote unashangaa roho ya kukataliwa inatembea na wewe,
Yes.
kwa sababu inahama na wewe, maana wewe ndiye madhabahu. Sema ninavunja.
Ninavunja.
Tera anahama, anakuja Kanaani, lakini Kanaani sio salama. Amesema ngoja nitoke eneo la huru na kuja eneo la Kanaani. Eneo la Kanaani nalo lipo kwenye kifungo.
Yes.
Anasema ngoja nitoke huru, labda familia yangu, watoto wangu wataendelea, na mimi siwezi kuwaacha watoto wangu waangamie. Nihakikishe nafuatilia hatua ya watoto wangu, nione wakifanikiwa. Inawezekana wanangu wakina Ibrahimu wamepambana sana huku, wakina Lutu wamepambana sana huku, na Sarai amepambana mke wake, lakini hawaendelei. Ngoja niwahamishe eneo, niende nao Kanaani, labda wataenda kufanikiwa. Baba anachukua responsibility, Anavaa majukumu ya kupambania watoto wake waendelee, lakini anapobeba hao majukumu anajisahau kwamba yeye alianzisha madhabahu ya kafara inayozuia watoto wake wasiendelee. Inawezekana huko hapa unapambana na majukumu kuhakikisha watoto wako wapige hatua, unapambana na majukumu, unavaa majukumu yote kuhakikisha mtoto wako au vile ulivyokuwa wewe au vile ambavyo wengine walikuwa. Unatamani uone mabadiliko na hatua za mtoto wako, lakini umesahau kwamba wewe mzazi umekuwa connected kwenye madhabahu ya giza ambayo huyo mtoto ni kitovu chako, ni damu yako. Kwa hiyo roho ile ile iliyokukamata ndio inatesa mtoto. Jitenganishe wewe na mtoto wako, watakuwa salama.
Amen.
Tera anavaa majukumu, unaona Biblia inasema anabeba watoto wake, anahama nao. Maana yake sitaki kuelewa kwamba Tera alichukia familia. Tera aliipenda familia yake, na ndio maana hakuitelekeza, alihama nayo. Lakini kifungo kinampeleka kwenye kifungo. Hapa Kanaani kuna laana. Kanaani kuna laana. Kwa nini? Kwa sababu Kanaani ni mtoto aliyezaliwa na Ham. Kanaani ni mtoto wa Ham. Ham ni mtoto wa Nuhu. Nuhu alizaa watoto watatu. Alizaa mtoto anaitwa Yafeti, akazaa mtoto anaitwa Sham, akazaa mtoto anaitwa Ham. Biblia inasema huyu Ham alichungulia baba yake, na alipochungulia baba yake, baba yake alipoinuka katika ulevi akasema na alaaniwe Kanaani, awe mtumwa kwa ndugu zake.
Yes.
Na huyo Kanaani ndio huyu aliyekuja kujenga mji wa Kanaani, ambapo huyu Kanaani akazaa Mwamori, Mwamori akamzaa Yerusalemu. Ndio Ezekieli 16 mstari wa 2 anasema, iambie Yerusalemu juu ya machukizo yake kwamba asili yake ni Mkanaani, Mwamori ni baba yake, Muhiti ni mama yake. Siku ile alipozaliwa kitovu chake hakikukatwa. Nimekuja kukutenga na kitovu cha mateso wewe. Kwa hiyo damu ama laana ya babu inampeleka Tera kwenye kifungo, aendelee kuishi ndani ya kifungo. Laana ya babu inamwambia Tera, toka huru, nenda Kanaani. Na Biblia inasema babu zenu walitenda dhambi na sasa hawapo, mnatumikia dhambi zao.
Yes.
Tera anajikuta anakuja Kanaani, anaendelea kutumikia dhambi ya babu yake. Ibrahimu anajikuta Kanaani kwa kuletwa na baba yake, anajikuta anatumikia laana ya babu yake. Terutu naye, Sarai naye wanajikuta kwenye kifungo. Kuna kifungo kinakuhamisha, kinakupeleka kwenye kifungo, uendelee kutumikia kifungo. Nataka kila mtu ainue mikono yake juu, na kama unanielewa useme Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Kila kifungo kinachonidai leo, sema leo, sema tena, sema tena, sema tena, sema achia.
Kila kifungo kinachonidai leo, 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 leo. Achia. Amen.
Anaenda Kanaani, ajui historia ya Kanaani. Anaenda Kanaani, ajui sheria ya Kanaani. Anaenda Kanaani, ajui Kanaani kuna misingi ipi. Biblia inasema mfalme wa Ashuru akawaingiza watu katika mji wa Samaria.
Yes.
Wale watu hawakujua taratibu wa Mungu wa nchi, akawaua. Uogope sana unaenda kwenye eneo lenye kifungo cha tamko, kwa sababu Nuhu hakulaani kizazi chote. Nuhu hakulaani kizazi chake chote, hapana. Alilaani kizazi hiki kimoja, akakitamkia tamko, akasema na alaaniwe Kanaani. Kwa hiyo Kanaani ni kifungo chenye tamko. Kuna watu unatembea una kifungo cha tamko, sio damu, ni kifungo cha tamko kinachotembea ndani ya damu yako. Na tamko likitamkwa linavaa sheria, na sheria ikiwekwa juu ya amri inakuwa na uhalali kamilifu, sio nusu nusu. Ulitamkiwa usizae, hauwezi kuzaa, ni kifungo cha tamko. Kinywa kilitamka, tamko lina roho nyuma yake, inafanya kazi. Ulitamkiwa Hapana kuolewa. Uliachana tu na kijana akakwambia tuone kama utawahi kupata mwanaume. Leo viko wapi? Uliachana na mtu kazini akasema tuone kama utapata kazi nyingine, tuone kama utafanya biashara ukaendelea. Leo kila biashara unaanza inakufa. Kifungo cha tamko. Naogopa sana, unapata mtu wa hatima ya maisha yako, anakuja kwenye hatima ya maisha yako, anaondoka. Unajiuliza kwa nini? Kumbe ni kifungo cha tamko. Kwenye maisha yako kuna kifungo cha tamko. Kuna watu wana vifungo vya tamko, unaweza tembea nao hivi ukashangaa maisha yako yanaharibika. Kwa nini? Wana kifungo cha tamko, hawatakiwi kusaidiwa, hawatakiwi kusaidika. Kifungo cha tamko. Nataka kila kifungo cha tamko kilichotamkiwa kiondoke. Kifungo cha tamko kinamfanya Tera aingie Kanaani aishi kifungo.
Yes.
Kifungo cha tamko kinamfanya Ibrahimu ateseke hapa.
Yes.
Kifungo cha tamko kinamfanya Lutu ateseke hapa.
Yes.
Kifungo cha tamko kinafanya huyu Kanaani asiwe baraka. Wewe ni baraka. Wewe ni neema.
Amen.
Watu wanatakiwa kuja kwako wapate maziwa na asali.
Amen.
Watu wanatakiwa kuja kwako wapate vitu vizuri.
Amen.
Mtu mwenye huzuni anatakiwa kuja kwako apate faraja.
Amen.
Lakini akija kwako anakuwa anapata uchungu. Wana wa Israeli, Biblia inasema wana wa Israeli walipoona maji ni mazuri wakayasogelea, walipokunywa yale maji wakasikia ni machungu.
Yes.
Yalifungwa kwa kifungo. Musa akachukua kijiti akakidumbukiza ndani ya yale maji, maji yakawa matamu tena.
Amen.
Leo nataka tuchukue mti tuuweke ndani yako. Aha, hujanielewa nakwambia mti gani?
Amen.
Nataka tuchukue mti tuweke ndani yako. Kila aliyekutamkia kifungo cha tamko, maisha yako yamekuwa machungu, yanaenda kuwa matamu tena.
Amen.
Maana Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye mti wa kweli tena ni wa uzima. Na Yesu akawaambia wale watu, kama wamefanya haya kwa mti mbichi, iweje nyinyi miti mikavu?
Amen.
Kwa hiyo Yesu ni mti, na ndio maana Musa akachukua mti akautia kwenye maji.
Amen.
Alipoutia kwenye maji, yale maji yakatoka kuwa machungu, yakawa matamu tena,
Amen. Amen.
yakawa maji ya uzima. Na mtu peke yake anayeweza kubadilisha chungu kuwa tamu ni Yesu.
Mafunuo.
Maana Yesu ndiye maji ya uzima, alibadilisha maji kuwa divai.
Amen. Mafundisho.